Anasubiri mtu mwingine, anza wewe, onyesha ulicho nacho, watu watakuja. Wangapi wanajua kutengeneza chapati? Wangapi wanajua kutengeneza sambusa? Mpaka kamanda anajua, nipe mkono. Mimi mwenyewe najua, tuko pamoja, wanaume tupo. Usilinge sana, wanaume tupo. Mama Giovanni, ukilipua lipua mume wako anakukosoa hapa hapafai. Ubarikiwe. Unajua sisi tuishi maisha ya kikamanda, kupika safi. Amina eh? Wewe unajua kupika? Ha? Ha? Unajua, mbona unajifikiria fikiria jibu, unajua? Ha? Anajua na yeye. Bwana Yesu, wanaume tuko vizuri kwenye mapishi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu zangu sina mashaka nao, maana hawa ndio tumetoka huo huko. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo sasa wewe una ujuzi, hicho ni kitu. Kwa usiniambie sina cha kufanya, hicho ni cha kufanya. Kwa kama una kingine cha kufanya sina shida na wewe, lakini hicho tu ulichonacho halafu umekaa unasema mimi sina kazi ya kufanya, hiyo ni kazi ya kwanza. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni wewe mwenyewe, mtaji wa pili ni watu. Kwa nini? Ishi na watu vizuri. Unayemsema vibaya leo, angalia kesho usije ukamuhitaji. Munisikie vizuri, naongea hii sentence. Unayemdharau leo, angalia kesho usije ukamuhitaji. Jifunze kuongea na watu vizuri. Basa we mbona unawafokea watu wamekosea? Bwana Yesu asifiwe. Wamekosea, na hata wao wakikaa kweli, nafsi yao itawaambia hichi kweli umekosea. Jifunze kuwaheshimu watu, kuishi na watu vizuri. Tunaenda pamoja eh? Unaweza ukaudharau mshipa kwenye mguu ukasema huu ni ukate, kumbe huko mpaka kwenye kisogo huko. Unamdharau mtu, unaona huyu hafai, kumbe kesho ndo unakutana naye. Niliwaambia Zairi, kuna dada moja niwapa ushuhuda. Dada sio alisomea kitu gani huyu, nimesahau. Anaenda kufanya interview, kapigiwa simu njoo. Sasa amepigiwa simu bosi wake, sasa hiyo ndo anatoka zake nyumbani na yeye anaelekea huko kazini. Ilikuwa uwapi nafikiri Mwenge. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti amefunga safari, ameingia kwenye daradara, vituo anavyopita wanashusha, wanapakia, wanashusha, wanapakia. Bosi wake gari imeharibika, akaamua kuchukua nini? Daradara. Bosi anaingia humo kwenye daradara, akamkanyaga binti huyo huyo ambaye anaenda kufanya interview kwake na hawajuani. Binti karopoka, kamtukana, kamfokea. Kwa ameenda wanashuka Mwenge, wanashangaa na yeye anashuka. Sasa huyu binti hapajui, kwa inabidi mwenyeji amfuate. Yule mama akanyosha moja kwa moja mpaka ofisini, si anapajua ofisini kwake. Kwa anakuja mtu kumchukua kumpeleka mbele ya bosi, ambia ndio huyu. Ambia sitaki kumuona. Na anaanza kulia, nisamee mama, nisamee, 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 nilikosea. Nishasema sikutaki, ondoka. Yapo na yanatokea. Niliwaambia humu kuna watu walikuja nikawaombea, walionitukana hawajanijua kama mchungaji, wamekuja huku. Kwa katafuta msaada, akaambiwa nenda, kuna mchungaji pale chini, hajui kama ndio yule aliyenitukana. Anakuja hapa anashangaa sura kwa sura, papa mkaambia, wewe usijali, umekuja eleza shida na kuombea uende. Kwa hiyo unaweza ukamdharau mtu leo kwa kuwa una afya, una chakula, una kila kitu, lakini kesho hujui utakuwa wapi, kesho hujui nini kitatokea. Yule yule uliyemtukana kesho ukamtafuta, mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie hapa. Ni aibu. Kujifunze kuishi na mtu vizuri, jifunze kuishi na watu vizuri. Sema makosa yao, lakini usiwadharau. Sema mabaya yao, lakini usiwashushe thamani. Waheshimu, wapende, wasaidie wote kwa kadiri ya uwezo ulionao. Kwa usiseme mimi nitaishi vizuri na hao waliookoka tu, wapagani nitawaona hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maduka mengi ni ya wapagani. Siku umeishiwa unga utakuja kwa warokole wanakuambia sina. Unaenda kwa mpagani uliyemtukana ni kope ya kukopi. Utasingizia Mungu hajaniona, kumbe uliishi nao vibaya. Kujifunze kuishi nao. Ni wapagani ndio wana dhambi, ni wabaya kwa maovu yao mabaya, lakini Biblia imesema tuishi nao vyema, tushirikiane nao katika jema, tukatae lililo baya. Familia moja ikawa inatusema sema sana, tusema sema tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikakaa nao, nikazungumza nao, nikaambia nyinyi mlikuja kwangu niwaombee na Mungu aliwatendea. Mmeamua msisali hapa, mmeamua kurudi huko. Sasa msiniseme mimi naongea, mwisho wa siku nitakasirika na mimi nitaanza kusema. Kwa nachowaomba, kwa kuwa nyinyi mmeamua kushindwa, kwa sababu mimi nahubiri mafuta ya upako na nyinyi mnapenda vitu, mmeamua kurudi huko, hamna shida, tubaki tunaishi kama watu. Kesho una shida uje, shida za kimwili tushare pamoja, ila haya mambo ya kiroho sio lazima ufuate. Kwa nini tutukanane, tupite kesho tunaanza kuinamiana, tusisalimiane? Kisa nini? Eti nilikemea mafuta ya upako. Kisa nini ulikuja kanisani hapa halafu ukaondoka? Mwingine jana nikawa naongea naye nikaambia, msifikiri kutokuja mimi nawachukia. Nikikukuta njiani bado nitakusalimia, una shida nitakusaidia, nitakupenda, sitakuchukia, ila ambacho mimi nakukemea ni kile Mungu alichokikataa. Sitashirikiana nao wewe kwenye uovu, nitashirikiana na wewe kwenye mema. Una shida sema, nitakusaidia. Nimekuuzi niambie. Kwa hiyo usimdharau mtu hata kama una fedha. Mnisikie watu wa Mungu. Niliwapa mfano huyu mama nyumba hiyo, niliwapa mfano. Walitudharau, ni miongoni mwa waliotushtaki kwa wajumbe, hapa tufukuzwe. Ni miongoni mwa waliompigia mwenye nyumba simu, hapa tuondolewe. Lakini gari yao iliingia kwenye shimo. Mimi ndio nilitoa msaada. Tangu saa 12 wamekwama mpaka saa 3 gari haitoki. Uzalendo kawashindwa, mtumishi njoo. Nilitaka kukataa, Mungu akaniambia nenda. Nikaambia hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Dakika mbili nyingi tu gari imetoka, huyo mimi naondoka zangu. Asante, haya, barikiwa. Walivyotoka hapo wanasema kwa kweli nimejifunza kitu. Unaosikia mitaani wanaongea huko, maneno yanarudi huko. Unaweza ukamzania mtu vibaya, kumbe hayuko hivyo. Usimdharau mtu usiyemjua, kweli hujui. Nimeamini huu msemo. Mwingine mamchungaji anachota maji anamsalimia haitiki, anamwangalia kama kinyesi. Siku kaanguka na ndoo hapo, kaumia mkono, anafika kule anasimulia kama story. Mamchungaji anambia pole, kwa kuwa umeumia, acha tukusaidie kubeba ndoo. Ndoo za maji zikabebwa mpaka kwake. Yule mama mpaka leo ni heshima, anasema kwa kweli nimejifunza, tusiwadharau watu, tuwaheshimu watu. Bwana, huwezi jua atakusaidia nani siku utakapopita kwenye shida. Nyenyekeeni kwa watu, hata kama mna uwezo mnyenyekee, isipokuwa kwenye maovu tu msikubaliane nao. Hapo tu uwe mkorofi na kushauri, hapo tu na kuomba uwe mkorofi kwenye dhambi, usikubali kabisa, ila wapende wote, hata kama anavuta bangi, hata kama ni mchawi. Usiweke adui eti kwa sababu ni mchawi. Adui wetu ni wa kiroho. Umemjua mchawi, tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, na mvunja kichwa na pasua maini kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ukimkuta kimwili, mpe jero, kunywa Pepsi. Amani, amani ni mtu kama mtu mwingine, binadamu kama binadamu mwingine. Msitenge dini hii mbaya. Mimi sihubiri dini, dini hii haifai. No, sisi sote tu watu wa Mungu, waje watengenezwe na Mungu. Tunaambatana nao kwenye mema tu, kwenye mabaya hatuambatani nao. Ukiona nasema madhehebu yao na dini zao, naongea ule ukweli, na sisemi kwa sababu ni dini, naongea kwa sababu ni vitu ambavyo vifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikiwasema Wakatoliki, Wakatoliki msinune, msikasirike, nimesema ambavyo vifai. Nikisema wale wa KKKT msilalamike, kwa kuwa hata warokole huku ndio kumejaa ugoro mtupu huku, mpaka mafuta ya upako. Kwani si warokole hao? Mafuta ya upako si warokole?
Amina.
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 Hizo chumvi chumvi za upako wachungaji wanatongoza, wanalala na washirika, si warokole? Huo umesi mara ya mwisho kusikia padiri kalala na mtu lini? Mara ya mwisho. Sisemi hawalalagi, wanafanyaga, ila kusikia lini? Ila ingia mtandaoni mwa wachungaji warokole wengi. Kwa ukisema sisi warokole tuko vizuri, sio sisi warokole, watumishi wa Mungu.
Maana mirokole mingi ya ajabu. Toa gari, Mungu atakubariki. Wewe umetoa nini? Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo naongea haya yote na siongei kusawazisha kwamba wote tujione sawa. Naongea mwenye makosa yake atengeneze na Mungu atubu. Karibia madhehebu yote kuna mahali yana itirafu. Amina. Kwa siko hapa kukosoa dini wala kukosoa madhehebu, niko hapa kukosoa makosa yasiyotakiwa kwa Mungu. Ni MKKT, wewe ukiangalia MKKT utajijua. Mimi sijasema wa KKT. Nimezungumza kitu kilichofanyika kwenye kanisa la KKKT. Nimezungumza kitu kilichofanyika kwenye kanisa la Katoliki. Nimezungumza kitu kilichofanyika kwa Waislamu. Nimezungumza kitu kisichofaa kilichofanyika kwa warokole. Sijasema warokole wote hawafai, wa KKKT wote hawafai, Wakatoliki wote, kwa taarifa yako. Na sasa hivi wengine wanaomba na wanaombea watu na wengine wa KK, hawa mnaowaona Wakatoliki sasa hivi wako kwenye msimamo ambao nakufundisha mimi hapa. Wengi tu. Nakwambia wengi wapo. Usifikiri nimekuja hapa wani wa Katoliki hamna kitu kabisa. No. Bwana Yesu asifiwe. Wako wachache walioamua kujitoa kwa ajili ya injili hii inayohubiri, ni hakika wapo. Wa KKKT wapo, wakina Kimaro wako safi. Bwana Yesu asifiwe. Hawana shida, ni watu wa Mungu hao. Mwingine nani huyo? Maksai yuko hapo Kimara. Safi sana mchungaji, nampenda una ananifundishaga na mimi nafuatiliaga mafundisho. Mzuri huyo. Ni MKKT yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wa AIC, wako wengi wengi wengi. Mwingine nilienda kwenye kanisa mama hapa nilijifunza. Hadi bali mwingine alikuwa mama, mwingine alikuwa mbaba. Safi, wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote wakina Mwakasege si wa KKKT hao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mwakasege unamtoa kasoro gani? Ni mtu wa Mungu. Kama mna shida naye mnajua nyinyi wenyewe. Mimi ni mtu wa Mungu namwamini na ninajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ukija kwa hawa wa Katoliki, kuna nani huyu anaitwa nani? Nani huyu? Namsahau. Kitima, si mnamjua? Kitima huyu yuko vizuri, ni Mkatoliki, yuko safi. Bwana Yesu asifiwe. Tena nampenda sana kwa kuwa naye ameshikilia bango la kukemea watekaji, nampenda sana, safi sana huyu mtu. Kwa tukianza kusema kwamba Wakatoliki hawafai, sijasema Wakatoliki wote, nimeongea ujinga unaofanyika kwenye baadhi ya makanisa. Kama na kwenu yapo, elewa ule ni ujinga, ila sijasema kwamba wote hawafai. Amen.
Amen.
Amen. Yuko shehe mmoja wa Kigoma naye nilimsikia alinyanyuka, aliongea pointi ni safi, nimependa hicho kitu. Amina eh? Amina eh? Ila tukianza kuchimbua chimbuko la dini sasa, hapo ndio tunaokota na vingine ambavyo haviokoteki, ambavyo mpaka kwa warokole pia tunafanyaje? Tunavikuta. Kwa sisi tufundishane neno la Mungu, ulishike na ulifanye, sio madini hayo. Watu wote waje. Akikwambia mimi ni Muislamu, mwambie nenda, mchungaji hana shida na Waislamu. Kwanza mimi mwenyewe nimetoka huko huko, kwa tutakiongea ongea kidogo japo kwa kubipu bipu. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Mmeelewa watu wa Mungu? Halo? Halo? Anasoma haraka. Kwa mtaji wa kwanza ni wewe, mtaji wa pili ni watu. Kwa ishi na watu wako vizuri, ishi na majirani vizuri, wateja wako ishi nao vizuri, so wateja wako unawaona paka tu. Yaani kuna maduka ukienda kununua utamani hata kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa na kauli nzuri kwa wateja. Wateja ni kweli wanakela. Yaani saa nyingine anauliza hii ni sukari na anaona ni sukari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze tu, umeshakubali kuwa mfanyabiashara. Si umekubali? Hivyo sisi wengine ambao Mungu hajatupa sana talanta hiyo ya biashara, sawa, hivyo hivyo Mungu atatutengeneza tutakapoingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi kuuliza maswali mara mbili mara tatu kitu unachokiona Bwana Yesu naona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko kwenye biashara, inabidi tuwe mpole tu. Kwa nini unataka hela yake? Hamna namna, uvumilie tu. Muwe na kauli nzuri. Lakini sasa sio asivuke mipaka mpaka kukutukana, asivuke mipaka mpaka kukutongoza. Naongea huko. Mchungaji naye huyo anaongea. Mimi nachotaka tu mkae vizuri na Mungu, sina kingine. Amina. Haya, jinsi ya kutengeneza kipato tumeshaona vipengele. Kipengele kinachofuata, uelewe ujuzi au kipawa ulicho nacho.